Nakutangazia kama nabii wako, kama asali ulivyobeba kwenye mikono yako, ndivyo utakavyobeba pesa, utabeba ndoa, utajenga nyumba, utafanya biashara, hautaitwa Mara tena. Machungu hayatatajwa kwako tena, huzuni haitatajwa kwako tena, umaskini hautatajwa kwako tena, magonjwa hayatatajwa kwako tena, magonjwa hayatatajwa kwako tena, madeni hayatatajwa kwako tena, hautapanga nyumba tena, hautatembea kwa mguu tena. Na kutangazia kama baba yako, the rest of your life will be the best of your life. Na kutangazia kama baba yako, nilipokuwa kwenye maombi, baba alinichukua kwenye ulimwengu wa kiroho, na baba akanionyesha, akaniambia na kupeleka jangwani. Nilipofika pale jangwani, nikaona vitu vyote vimekauka, nikaona wanyama wote wamekimbia. Nilipoinua macho yangu juu, nikaona nyasi zote hazipo. Nikapiga magoti nikalia, nikamwambia Baba, mbona ukame uko hivi? Baba akaniambia, hiyo ni mwaka 2024, angalia kinachotokea. Nikiwa nipo kwenye maombi, mara ghafla nikaona koki za mbinguni zimefunguliwa, nikaona malango matatu, kuna maji yanamiminika. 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 Mara ghafla nikaona lile jangwa lote limejawa na maji, nikaona udongo mkavu umegeuka kuwa utifutifu. Mara ghafla Mungu akaniambia, inua macho yako juu. Nilipoinua macho yangu, nikaona kila aina ya mazao yameota jangwani. Baba akaniambia, Makondeko unashangaa, Joshua unashangaa, hivi nilivyoona maisha ya watoto wako yaliyokuwa magumu ndani ya jangwa 2024 yataanza kuota. Ndani ya ugumu wako kuna biashara itaonekana, kuna ndoa itaonekana, kuna pesa itaonekana. 2025 nimekuja kukutangazia, Baba amefungua koki za mbinguni, koki za mbinguni, koki za mbinguni, koki za mbinguni. Kisha Baba akanichukua katika ulimwengu wa kiroho, nikaingia kwenye magorofa, nikaona maduka. Nilipoangalia vizuri, nikaona haya maduka yanauza mavazi ya thamani, kuna suti za thamani na kuna nguo za harusi za thamani. Nilipomuuliza Bwana, kwa nini umenileta hapa? Malaika akanigusa macho. Nilipoangalia vizuri, nikaona watoto wangu wanapima nguo za harusi. Baba akaniambia 2025 piga mbiu, sema harusi, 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 harusi.
Harusi, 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 harusi.
Nikaona watu wanashangilia, wakina baba na akina mama, wengine wakuwa Dar es Salaam, walisafiri toka mikoani. Nikamuuliza Bwana, nini maana yake? Akaniambia wamekuja kulamba asali katika mikono ya watoto wao. Baba akaniambia 2025 wazazi wako watahudhuria harusi yako, wazazi wako watahudhuria kuhitimu kwa watoto wako. Nikaona mifupa mikavu, nikaangalia mifupa mikavu, nikaanza kulia. Nilipokuwa nalia, malaika akaniambia, umewalilia watoto wako kwa kutosha. Akaniambia, Joshua, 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 wewe ni nabii wa mambo makubwa na matokeo makubwa. Tabiri mambo makubwa na matokeo makubwa yatokee. Na mimi nikapata nguvu, nikaanza kutabiri. Nilipokuwa natabiri, nikaona watoto wangu wanatembelea magari makubwa, nikaona watoto wangu wamejenga majumba makubwa, nikaona watoto wangu Wamezaa, wamezaa, wamezaa. Niko na watoto wangu, nimetokea ng'ambo, maana niliona wakati fulani nikiwa nimesafiri kwenda Israel. Nilipofika airport nikakuta tarumbeta, nikakuta watu wanacheza, nikakuta maviete, nikakuta ma Land Cruiser, nikakuta ma Discover. Watoto wangu wote kila mmoja na gari yake. Baba ameniambia mwaka huu pokea gari yako, pokea nyumba yako, pokea ndoa yako, pokea afya yako, pokea uchumi wako.
Naiona neema inakwenda kukuinua. Neema ya Baba, neema ya Baba, neema. Naiona neema, neema, neema. Naiona neema inakwenda kukuinua. Imetosha.
Lakini nilivyoinua macho yangu nikaona watoto wangu wamezuiliwa, eti hawawezi wakaingia, eti hawana passport, eti hawana vitambulisho. Nikamwambia Bwana nifanye nini? Baba akaniambia nimekupa chatezo na nimekupa nyota, nenda kawavushe watoto wako. Nikaingia mkono juu nikasema vukeni, na wote wakavuka. Adui zetu akabaki wanashangaa. Baba akaniambia nikutangazie 2025 hautakuwa na mipaka kwenye biashara. 2025 hauna mipaka kiuchumi, hakuna mipaka kwenye kazi, hakuna mipaka kimapato, hakuna mipaka kwenye familia, hakuna mipaka ya ibada, hakuna mipaka ya afya, hakuna mipaka ya pesa. 2025 hautazuilika tena. Kila mchawi atakayekuzuia atazuilika kwa niaba yako. Kisha Baba akaniambia yeyote atakayejaribu kupanga kushindwa kwako atashindwa kwa ajili yako. Yeyote atakayejaribu kupanga kifo chako atakufa kifo chako. Mwenye kichwa hiki ninayeongea naye hatakufa maskini, hatazuilika, hatakufa mapema. Sijajua kama naongea na matajiri watakapojipanga kutaka kukuroga na kukuharibia, uchawi wao utafyatuka, utarudi juu yao na watoto wao. Kila mishale itakayorudishwa kwako itarudi mara saba. Kila maneno watakaotamka kwako itawarudia. Unaposikiliza sauti yangu chini ya sauti ya kinabii ndani ya masaa 48, na kuambia kuanzia sasa utakosa vilivyo vyema, utaitwa mbarikiwa. Kila utakachokwenda kwa utakubalika, utakuwa kama chumvi. Hakuna anayekataa chumvi kwa sababu ya ladha. Uende ukawe ladha, uende ukae na ndoa, uende ukae na biashara, uende ukae na nyumba, uende ukae na pesa, uende ukashinde.
Umelia sana, imetosha. Umechekwa sana, imetosha. Umebezwa sana, imetosha. Mungu tunayemwomba ni mmoja,
Inua mikono juu.
ni yule yule aliyemwinua Daudi, ni yule yule aliyembariki Yusufu. Uweza wake ni ule ule, ni ule ule, na nguvu zake ni zile zile, ni zile zile.
Ila waliofunga kamba siwaoni, lakini kamba imevuka maji na kamba imekuja huko na maji yanaenda kwa kasi mno. Nikamuuliza Mungu nini manake? Mungu akaniambia sikiliza vizuri kwa masikio ya rohoni. Niliposikiliza nikasikia watoto wangu wanalia kwa sababu zile kamba zimekaza miguu. Kisha Baba akanipa mabawa, akaniambia nakupeleka uende kama Bruce Lee. Nikapiga sarakasi nikaruka maji. Nilipofika karibu na waliofungwa nikaanza kuyatabiria yale kamba. Nilipokuwa natabiri, Kamba zikapu zinateketea, kamba zinateketea, na kila kamba ikiteketea, watoto wangu wanaondoka mbio, wanaondoka mbio, wanaondoka mbio. Nikamuuliza Bwana, nini maana yake? Baba akaniambia siku ya leo kamba zote zimeondoka. Ungekimbia uende mbio kwenye biashara, nenda mbio kwenye ndoa, nenda mbio kwenye afya yako, nenda mbio, nenda mbio, nenda mbio ukajenge nyumba, nenda mbio, nenda mbio, nenda mbio.
Kuzunguka. Sasa mwaka huu imetosha.
Inua mikono juu.
Na hiyo neema, mwaka huu neema, na hiyo neema inakwenda kukuinua. Neema ya
Bado watu hawajainua mikono juu.
Neema, na hiyo neema, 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 na hiyo neema inakwenda kukuinua. Imetosha ulivyolia, na hiyo neema. Ukawe mwaka wa baraka kwako, kwako. Na kutabiria ukawe mwaka wa ushuhuda kwako, kwako. Ukamiliki na kutawala, mwaka wa baraka kwako, kwako. Waliokucheka na kukudharau, mwaka huu wa kuheshimu, wa kuheshimu.
Watoto wa Baba, katika jina la Yesu. Hawa ni watu gani?
Amen.
Malaika akajibu akasema, hawa ni watu waliotoka kwenye dhiki kuu.
Amen.
Wamevaa nguo nyeupe kwa kuwa wametoka kwenye dhiki kuu.
Oh, yes.
Na kutabiria umetoka kwenye umaskini wako.
Amen.
Utajiri sio kitu cha kutafuta kwenye nyumba hii.
Yes.
Ndoa sio kitu cha kutafuta tena.
Oh, yes.
Baba, asante kwa sababu maisha yetu yanabadilishwa na neno lilotumwa.
Yes. Amen.
Umesema haya maneno ni roho tena ni uzima.
Yes.
Naomba akageuke kuwa roho kwao na akaleta uzima katika maeneo yote.
Amen.
Hawa watoto wangu nina